Watu wengi wamezoea kusikia kuhusu introvert na extrovert, ama wewe hupenda kukaa na watu au unapenda kukaa peke yako. Lakini je, unafahamu kwamba kuna kundi la tatu la watu ambalo linachukua sifa za makundi yote mawili? Karibu. Kwenye video hii tutaenda kuzama ndani ya ulimwengu wa ambivert. Hawa ni watu ambao wanaweza kufanikiwa katika mazingira ya kijamii na vile vile kufurahia muda wao wenyewe. Leo tutazigundua sifa 10 za kipekee za ambivert ambazo huenda hujawahi kuzijua. Basi kaa tayari, kwani baada ya kutazama video hii huenda utajigundua wewe mwenyewe kuwa ni ambivert. 1. Kubadilika kulingana na hali. Ambivert ni mabingwa wa kubadilika kulingana na mazingira yao. Tofauti na extrovert ambaye anaweza kujisikia vibaya katika mazingira tulivu, au introvert ambaye huchoka katika mikusanyiko mikubwa, ambivert ana uwezo wa kujisikia raha popote. Anaweza kuongea mbele ya watu wengi kama kiongozi na pia kuwa msikilizaji bora katika kikundi cha watu wachache. Hii ndiyo sifa inayowafanya wawe na akili ya kijamii iliyoimarika. 2. Kusawazisha mahitaji yao ya kijamii. Watu hawa wana uwezo wa ajabu wa kusawazisha maisha yao ya kijamii na yale ya faragha. Baada ya kushiriki kwenye sherehe au mikutano mikubwa, wanajua wanahitaji muda wao wenyewe ili kuchaji upya betri zao. Hali hii inawasaidia kuepuka uchovu wa kihisia unaowapata watu wengine. Wao hawana shida na kuwa peke yao kwa muda, lakini pia hawana shida na kuwa na watu. Hii ndiyo siri ya nishati yao isiyokauka. 3. Kuwa viongozi wazuri na wenye hekima. Uwezo wa ambivert wa kuelewa pande zote mbili za maisha, yaani upande wa kujichanganya na upande wa faragha, unawafanya kuwa viongozi wenye hekima na waaminifu. Wanaweza kusikiliza maoni ya kila mtu, kutoa mchango wao pale unapohitajika na kujipanga kimkakati bila kujionyesha sana. Kwa sababu wanajua kiasi, huwafanya wengine wawatazame kwa heshima na kuwatia moyo. 4. Kujua kutoa na kupokea kwa uwiano. Watu wa kundi hili hawana tabia ya kujaribu kuwa kitovu cha umakini. Badala yake, wanajua kutoa nafasi kwa wengine ili waongee na kujieleza. Wanashiriki katika mazungumzo kwa kiasi kinachofaa na wanapokea maoni kutoka kwa wengine bila kujaribu kubishana. Hali hii inawafanya wawe na uwezo wa kuunda uhusiano wa kweli na wa kudumu na watu. 5. Akili ya hisia iliyoendelea, emotional intelligence. Ambivert wanajua sana hisia zao wenyewe na za watu wengine. Kwa sababu wana uwezo wa kusawazisha maisha yao ya nje na ya ndani, wanajua ni lini mtu amechoka au ana huzuni. Hii inawafanya kuwa washauri wazuri na watu wa kuaminika. Wanaweza kuonyesha uelewa na kuunganisha watu kwa njia ya kipekee. 6. Uwezo wa kusikiliza sana na kwa umakini. Ambivert ana uwezo wa ajabu wa kusikiliza si tu kwa masikio bali kwa akili na moyo. Hawa hawazingatii tu maneno unayosema, bali pia wanaweza kusoma lugha ya mwili wako, mabadiliko ya sauti na hisia zilizofichwa nyuma ya maneno. Uwezo huu unawafanya kuwa washauri wazuri na watu wa kuaminika kwa sababu wanajua kuelewa undani wa mambo. 7. Huunda mahusiano ya kina na yenye maana. Ingawa wanaweza kujumuika na watu wengi, hawaendi tu na mkondo. Hawapendi uhusiano wa juu juu tu. Badala yake, wanapendelea kujenga urafiki wa kweli na wa kudumu. Ambivert huwekeza muda na nguvu zao katika mahusiano machache yenye maana, badala ya kuwa na marafiki wengi ambao hawana uhusiano wa karibu. 8. Akili ya hisia, emotional intelligence iliyoendelea. Kwa sababu ya uwezo wao wa kusawazisha maisha ya kijamii na yale ya faragha, ambivert wana uelewa mkubwa wa hisia zao wenyewe na za wengine. Wanaweza kutambua na kudhibiti hisia zao na pia kuelewa hisia za watu wengine. Hii huwafanya wawe na uwezo wa kusuluhisha migogoro na kuunganisha watu. 9. Wanajua ni lini wanafaa kuendelea na ni lini wanafaa kupumzika. Hawa ni watu wenye uwezo wa kujipima wenyewe. Wanajua ni lini wanahitaji kuendelea na mradi au kazi na pia wanajua ni lini wanahitaji kupumzika. Uwezo huu unawasaidia kuepuka uchovu na msongo wa mawazo. Wanapata nguvu kutokana na usawa huu na huwafanya wawe na ufanisi wa hali ya juu. 10. Ni wataalamu wa kujitambua. Ambivert wanajitambua sana. Wanaelewa udhaifu wao na nguvu zao.
Wanajua mazingira yanayowapa nguvu na yale yanayowafanya wahisi uchovu. Uwezo huu wa kujitambua huwafanya wawe na uwezo wa kujipanga vizuri katika maisha yao ya kila siku na kuwa na furaha na amani ya ndani. Tunatumaini umejifunza mambo mapya na ya kuvutia kuhusu ambivert na sifa zao za kipekee. Kumbuka, dunia inahitaji watu kama hawa kwa sababu uwezo wao wa kusawazisha maisha ya kijamii na yale ya faragha unawafanya wawe na akili ya kijamii, wenye hekima na viongozi wazuri. Je, unajisikia kuwa wewe ni ambivert baada ya kutazama video hii? Tuandikie kwenye sehemu ya maoni hapo chini. Tutapenda kusikia kutoka kwako. Nashukuru sana kwa kutazama video hii. Pia usisahau kubonyeza alama ya subscribe na kengele hapo chini. Bahi bahi. Tukutane kwenye video nyingine.